Tusisahau kwamba Iblis lain, shaitan rajim, kachukua ahadi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye hataki tufanikiwe. La ughwiyannahum ajma'in, tawapoteza wote. Akaweka exception, istithna, illa ibadaka minhumul mukhlasin, isipokuwa waja wako tu ambao wamejikubalisha kujifunga na wewe. Ata taqa wa saddaqa bil husna, wamejifungamanisha. Hawa hawafikwi na ghurur za shetani. Kwa hofia hilo, Allah subhanahu wa ta'ala akatutahadharisha sisi waumini, ya ayyuhalladhina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan, enyi ambao mmeamini, ndio sisi, msifuatize hatua za shetani. Nazijua hatua za shetani, khutuwati shaitan. Khutuwati shaitan zipo za marhala tatu. Shetani mwenyewe kazibainisha hatua gani. Manake alimwambia Allah subhanahu wa ta'ala, la atakhidanna min ibadika nasiban mafruḍa, mimi nitachukua kutoka kwenye waja wako kikundi changu hichi ambacho kitanihudumikia hichi. Tayib, utakichukua vipi wewe? Hatua ya kwanza, la ughwiyannahum, la udhillannahum, nitawapoteza, nitawatoa kwenye njia. Njia imekuja hii, ndio hiyo. Unataka mafanikio, tunataka. Unataka wepesi, tunataka. Nini tufanye? Ata wataka wasadaka bil husna. Iblis hakubali, anakutoa kwenye njia, sio kapata mafanikio. Nini anafanya? La udhillanna, ninawapoteza. Kuwapoteza maana yake ni kutoa kwenye njia. Njia ilikuwa ni hii, yeye anakutoa kwenye track, anakupeleka kwenye njia nyingine. Namna gani anakutoa? Bitazyin na waswasa, anakupambia na kukutilia wasiwasi, bana usitoe wewe, unasubiri container huko linakuja, alafu unatoa hizo pesa unaenda kulipia haji. Subiri, toa, kumtoa mzigo uuze upate faida, alafu la udhillanna, anakutoa kwenye njia. Wewe unakwenda kusomesha pale, unaenda kusomesha watoto pale, wewe hadhi yako umetoka chuo kikuu, unaenda kukaa watoto na wasomesha wale. Iko wapi? Ulikuwa shekhe, ubebewe mikoba, ushikiwe viatu. La udhillanna, anasema mimi bwana kusomesha pale watoto siwezi, namtoa kwenye njia hiyo. Hatua ya kwanza. Ukianza kuifuata hiyo, ndio unaelekea kwenye khutuwati shetani. Hatosheki na hapo shetani. Hatua ya pili, wala umanniyanna, na nitawekea matumaini, nitawekea mbadala, nitawekea shiarat nyingi, vivutio vya kuonyesha kwamba anapokwenda ndipo. Wala umanniyanna, la amani, anaweka amani kwamba sawa, mbona unafanya hivi? Vijana wengi sasa hivi wanafanya hivyo. Kwa hiyo kufanya kwako kwa sababu ya vijana wengi wanafanya hivyo, amani. Yaani chukua picha kwamba mimi mitaa ya Tanga sijui, lakini ukiwa unajua sasa kama mimi barabara hii inanipeleka msikiti wa Ibadhi, barabara ya 12 inanipeleka msikiti wa Ibadhi, ndio Siratul Mustaqim. Halafu ukaichukua barabara ya 9 au ya 8 unakwenda msikiti wa Ibadhi. Mwanzo utashtuka, si ndio? Kama ni mzoefu wa kupita ile njia, sasa mbona huku sipo? Kashaanza la udhillanna, kukupoteza. Lakini hakuachii kwa sababu unaweza ukarudi. Hatua ya pili anakuingiza la umaniana, na hapa amani, matarajio. Ukiangalia lakini na uona mnara ule utatokezea huko, unaongoza bwana, huko sipo, unatakiwa upinde kushoto. Pale mnara taa zile ndo pale pale al-amani. Kwa hiyo kuna kitu hivi kimekuvutia kukuonyesha kwamba wewe unapokwenda ndipo. Hatua ya pili ya shetani. Hatua ya tatu, wala amuranna, Nitawaamrisha, na nikishakuamrisha hawa, fala yughayyirunna khalqa Allah, watabadilisha kabisa mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala, maumbile ya Allah subhanahu wa ta'ala watayabadilisha. Nishamwamrisha huyu asitoe, asitoe. Nishamwambia huyu kwamba yeye kwenda haji asubiri uzee. Amri kila ukija kupigwa msasa, wahi sasa hivi ujana, unajua ujana kidogo, unajua tena umri huu kidogo mambo yanakuwa mengi na hivi na hivi, nitawahi, nitakwenda. Wala yughayyirunna khalqa Allah, Allah kaumba kwamba wewe hujui ajali yako ni lini. Ukisema hivyo kana kwamba wewe tayari ushaweka ahadi yako au una miadi kwamba mimi nitafika umri fulani. Allah kajalia katika khalqi yake, hujui riziki zako zitazidi muda gani, zitapungua muda gani. Wewe ukijiwekea amani hizo na amri ukitekeleza ya shaitani, ushabadilisha maumbile ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitarajia nini? Amani alizoziweka Iblis, shaitani. Usitoe, usifanye, usimsaidie, usitengeneze, usisikilize. Hizi idlal anapoteza. Kwa nini nisisikilize? Zinaletwa sababu. Kwa nini nisifanye? Iblis anakuwekea sababu kwamba bwana wewe usifanye kwa sababu hajakufanyia, usimsaidie kwa sababu hajakusaidia, usimpe kwa sababu hajakupa, usimpe kwa sababu una deni, una mzigo unamsubiri pesa ya kutoa, usimpe kwa sababu usitoe, usifanye, usisomeshe, usi. Anakuwekea amani, matarajio kwamba mimi ninacho kitu cha kuegemea juu ya kosa langu hili, mimi sitoi kwa sababu hizi, ambazo hizo zote ni auhamu, wahmu, hazina uhakika na uhalisia. Ukifuata huko tayari umepotea. Na ukiamua kumweka mbali shetani, kumweka Allah subhanahu wa ta'ala mbele, njia ndio ile tuliyobainisha na mwanzo. Mafanikio yoyote kwenye jambo lako lolote lolote, hatuzungumzii kitu maalum kama tunazungumzia mali au chochote ulichokuwa nacho katika haya maisha, pirika zako, ndugu, jamaa, marafiki, majirani, watu wako kazini, wafanyakazi wako kama bosi wako, ata wattaqa sadaqa bil husna, pesa unakuja. Kinyume na hivyo, usitarajie chochote kingine katika wepesi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bali utarajie magumu, mambo hayaendi kwa sababu kuna vitu wewe umezuia, na umezuia kwa sababu ya vitu vingine ambavyo ni auhamu, havina uhalisia.